Africa and National Secondary School Table Tennis Champions St. Monica Kitale has already sounded a warning to opponents ahead of the national games that begin next week in Kakamega County. The school has had a string of good results over the years and will bank on this experience to march on to the East African diadem.
Mashindano yetu ya Rift Valley ilikuwa inailiwa LD. Kufika huko tukapata game haikuwa ngumu na haikuwa rahisi, lakini bado tuliweza kuwachapa wote, tukaibuka kuwa na nambari ya kwanza hadi ya sita.
Mimi ni coach na pia ni mchezaji wa table tennis. Currently mimi ni Kenya 2 na bado huwa na coach hapa St. Monica's. Wamenoleka kabisa, huwa wana train daily, kila siku huwa wana train, physicals ni daily, morning run ni daily. So tuna imani kuwa tukienda tupatane huko na watu nationals watajizatiti. Table tennis sio mchezo tu wa meza, ina tu connect na pia job opportunities na pia kiafya unapata mwili wako si rahisi ugonjeke hizi mgonjwa kadhaa kadhaa.
Katika mchezo huu tumekuwa mabingwa kwa zaidi ya miaka 15 na tulianza kitambo na tumekuwa tukinawiri katika mchezo huu. Tumekuwa tukitoa wachezaji ambao ni bora zaidi. Wengi wetu wanacheza katika timu ya Kenya haswa, kama kocha ambaye tuko naye saizi anaitwa Madam Doreen, ni anacheza na timu Kenya ambaye ni mchezaji bora zaidi.
St. Monica's Girls has not only excelled academically, but has become a powerhouse in co-curricular excellence. Our table tennis team has consistently represented Kenya in the East Africa Championship. For example, in 2023, our chess team represented Kenya internationally at Kazakhstan. That same year, our debating club qualified and participated in East Africa Debate Championship, showcasing our students' intellectual prowess and communication skills.
And England reached the UEFA Women's Euro 2025 final in